Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tutakuwa na kipindi kipya kabisa kwenye kichwa cha habari kinachosema kuisikilizisha sauti yako kwa Bwana. Kuisikizisha sauti yako kwa Bwana. Na kipindi hichi kitaletwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu wa Umoja Church pale Houston, Dallas, sorry, pale Houston, Texas. Na nashukuru sana kwa kupata kibali kingine tena cha mchungaji kuweza kutufundisha siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea na kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca kwa karibisho, na ninashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki cha Bible Study. Kama unavyofahamu, kinachojia kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu pale Dallas, Texas. Kanisa lipo pale ulipo wewe. Asante sana. Naam, kwa hivi sasa line yako ipo katika mute. Tafadhali kuwa shemasi, forward kwa watu wengine watatu ile invitation iliyokumbusha kuwa katika kipindi ili nao waweze kuingia katika kipindi chetu. Na kama umeweza kusikia, basi kwa mwezi wa 12 tunaendelea na mchungaji mwingine, somo jipya, mchungaji wetu wa makanisa yetu ya pale Umoja Houston, mchungaji Gilbert Rwela. Ninaamini kabisa kwamba umeweza kuforward ile invitation ili kukaribisha katika kipindi, na kwa sababu mchungaji yupo pale, basi kupoteza muda nitamkaribisha, ataingia katika kipindi hiki. Itakuwa ni one session. Kwa hiyo kuwa makini kabisa na Biblia yako, kalamu na karatasi na masikio yako, uweze kujifunza somo hili la kipekee kabisa, somo muhimu kabisa katika safari yetu ni sehemu ya Ukristo, pale ambapo unaenda kukomboa sauti yako mwenyewe, kuisikizisha sauti yako kwa Bwana. Hilo ndio somo letu kwa siku ya leo. Mchungaji Gilbert Rwela, tunakushukuru sana kwa nafasi yako na muda wako pamoja nasi. Karibu tena katika kipindi chako hiki cha Bible Study ya Kanisa la Umoja. Karibu.
Amen, amen, amen. Asante sana Jerry, lakini Prisca pia kwa kuweza kunikaribisha, lakini pia na watu wote ambao nimeshaingia katika Bible study hii kwa ajili ya somo la leo. Mungu awabariki sana, karibu sana tuweze kushirikiana pamoja. Mimi nabeba tu haya maandiko, lakini wote tuliomo humu ni wanafunzi, lakini pia ni walimu. Na Mungu akubariki. Wengi wetu pengine humu mnasoma, mko Bible school ya kwetu ya Umoja, na wengine pengine ni wasikilizaji wazuri wa vipindi vyetu. Kwa hiyo mambo mengi mtakuwa mnafahamu, lakini na mimi nakwenda kuyaleta yale ambayo yatakuwa katika kinywa changu kwa siku ya leo. Kwa hiyo wewe uweze, ninachozungumza hapa nisema tega sikio, ikiwa ni mojawapo ya sehemu ya somo hili, tega sikio upate kusikiliza yale ambayo Mungu anayaleta kwako na anayaleta kwangu, kwa sababu katika kufundisha mimi pia ninajifunza. Tutakwenda kuomba kwa dakika moja, alafu moja kwa moja taruka na kuingia katika somo letu. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, ninakushukuru kwa kunipa kibali kingine tena kuwa mbele zako, nikiomba Baba unitumie wewe jinsi upendavyo. Baba, sina sehemu hata moja katika somo hili. Wewe peke yako Mungu ndiye unafundisha watu wako kupitia Roho Mtakatifu na kupitia kinywa changu hiki. Baba, masikio ya watu hawa yatakaposikia neno hili yakaingie mpaka lile sikio la ndani, e Mungu, wasikie na wakaweze kuyafanyia, kuyaweka katika vitendo maneno haya. Baba, ninajua watu wako siku zote wanakusikiliza, na wewe Baba unawasikiliza. Asante Baba kwa kuwa utakuwa pamoja nasi jioni ya leo na kwa mahali pengine kwa saa zao. Mungu uendelee kuwatumia watu hawa wanaposikiliza neno hili, na kurudishia heshima zote na shukurani na utukufu katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninasikika.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi mstari wetu wa msingi, actually mstari wetu wa msingi huko katika Isaya sura, ndio maana hilo neno linazungumza kuisikizisha, iko katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 58, na title au kichwa cha somo kinasema kuisikizisha sauti yako kwa Bwana, kwamba kuna umuhimu kwa uweze Kwa sababu unaposema kuisikizisha sauti, sauti ndio husikika, lakini inategemea inasikika wapi, na kusikika kwake inaposikika katika masikio ya mtu fulani. Naweza nikawa kama hivi naongea kwenye simu, lakini kwa kuwa una simu, simu imebeba hii sauti inaileta kwako na wewe unanisikiliza. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kawa pia ananisikiliza, lakini at the same time anasikia sauti yangu, lakini akawa anaosha vyombo. Anaweza akawa anasikia sauti hii nayo nani hii hivi, lakini akawa anaongea na mtu mwingine pembeni, anampa maelekezo, fanya kitu fulani. Sauti yangu anaisikia, lakini anaongea na mtu mwingine. Tunaita divided attention, yani kwamba ananisikia lakini hanipi ule usikivu ule ambao unahitajika. Na unaweza ukawa unafanya kitu, mtu mwingine tunazungumza sauti nyingine ambayo kuna sauti ya kutoka katika kinywa, lakini kuna sauti nyingine inatoka inaenda kwenye macho. Kuna sauti inaenda kwenye macho. Macho haya yanayoona yanaweza kuona sauti. Nitakwambia kwa namna gani. Mtu akipita mbele yangu, labda tumeudhiana, tumefanya nini, tunazungumza, akija usoni amekunja ndita au amekunja uso wake, ameweka X usoni, tayari amezungumza, hajafungua kinywa, lakini kwa sababu si masikio haya yanayosikia, bali ni macho yangu haya yanaona. Macho yanaona sauti inayotoka katika kitu kinaitwa body language, lugha ya kimwili. Yani mwili huu unaweza ukaleta sauti ambayo haitoki, ni sauti baridi, ni sauti baridi, watu wengine wanaita sauti baridi, haisikiki, lakini kwa kuweza kukutazama najua umekasirika, kwa kuweza kukutazama najua unaniambia kitu fulani, kwa kuweza kutazama najua unataka kitu fulani kifanyike, kwa kuwa na kuona umepita hapa kwa spidi kubwa, najua kuna kitu ambacho hakijaenda sawa. Hiyo ni lugha nyingine ambayo macho yanaiona. Sauti nyingine inaonekana kwa macho, lakini sauti nyingine inayozungumza ni ya kusikia katika masikio. Kwa hiyo sauti inapokuja kwako ina lengo la kufikisha, na sauti yoyote ile hubeba ujumbe. Kwa wale ambao wamepitia mahali ambapo naita vitu vya mawasiliano, kuna kitu wanaita intelligence, kwamba kuna kitu kinabeba ujumbe. Kitu chenyewe kinachobeba si ujumbe, lakini ujumbe wenyewe unaitwa intelligence, yaani ni unabeba mzigo fulani. Simu hii inabeba sauti, lakini simu yenyewe si sauti. Kwa hiyo inapokufikia kwa namna yoyote ile, sauti inapofikia kwa namna yoyote ile, iwe ni kwa njia ya macho na au ni kwa njia ya sauti inayotoka katika kinywa ambayo itaingia katika masikio haya ya nyama, inaenda katika ufahamu wako sasa, ambazo tunasema ni sensory, ambazo ni zinadaka ile sauti, inaweza kupitia kwenye macho au kupitia kwenye masikio, na ile inatakiwa ifanyie kazi. Ndio maana tunasema mtu akitaka aweze kupata attention yako, aweze kupata attention ndio usikivu. Akitaka apate usikivu wako, nakwambia tega sikio. Nikikwambia tega sikio, maana yake ninataka uweze kuwa msikivu, uache vitu vingine vya kushoto na kulia, uache kila kitu unachokifanya uweze kunisikiliza. Nikisema hebu naomba uniangalie mimi kwanza, niangalie mimi. Unaponiangalia unaona kitu fulani usoni mwangu, unapata ujumbe. Sasa ule ujumbe unaopeleka katika zile sehemu za ufahamu wako na kuanza kujichakata na kufanyia kazi ile intelligence au ule ujumbe ambao nimekuletea kwa njia ya body language au kwa njia ya sauti. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuna sikio la ndani na kuna sikio la hapa nje. Kuna sikio la ndani na kuna sikio la hapa nje. Nimezungumza habari ya body language. Kwa hiyo sikio la nje ni mtu wanasema ku brush off. Nataka kuzungumza nieleze vizuri. Mtu anasikia, unazungumza kitu, unaona anaangalia pembeni, au anaonyesha kama, yani naendelea kuzungumza, nasema alafu mtu akwambia mbona wewe kama mbona umsikilizi, lakini amesikia, si nimekusikia umesema hivi, lakini unajua huyu mtu maneno yako au vile vitendo vyako vya kumuonyesha kama kitu kifulani kifanyike hajavitilia maanani, havijaingia ndani ya katika sikio la ndani, ambapo ndipo kuna usikivu, kuna chemchemi au kuna mahali ambapo vinachakatwa vinakwenda kufanyiwa kazi. Nisome Isaya hiyo Isaya 58 mstari wa 4 ili tuanze somo letu. Isaya 58 na mstari wa 4, uone Mungu anazungumza kitu fulani. Isaya 54 anazungumza habari ya kufunga, lakini nataka nisome uone Mungu ya Nabii Isaya alipokuwa analeta huu ujumbe kutoka kwa Mungu. Hii ni sauti ya Mungu kupitia kinywa cha Isaya. Anasema hivi, mstari wa 4: tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga ngumi ya uovu, hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Hata kuisikia, yani hamfungi. Ameshaeleza wanachokifanya huku, wanafaa wapate kushindana, wapate kugombana, wapate kupiga ngumi ya uovu. Hawafungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yao juu, kwamba ni kweli mmefunga na kweli mnaomba, lakini mnapopeleka ujumbe wenu haupokelewi. Ni kweli unaweza ukasikika, lakini haupokelewi. Si kwamba anazungumza kwamba hata leo kuisikizisha sauti kwamba haisikiki, inasikika lakini haifanyiwi kazi. Na nisome tena Isaya ni 59, nisome sura ya 59 mstari wa 2, ambacho kinasababisha, kwa sababu tumeona anazungumza habari ya maovu hapo ambayo yamefanyika, yanasababisha Mungu, hiyo sauti ipo, lakini hata inaposikika kule, lakini haifanyiwi kazi. Si kwamba asikii, anasikia, lakini hawezi kuifanyia kazi kwa sababu kuna kitu kinazuia. 59 Isaya mstari wa 2 anasema, lakini nianzie mstari wa kwanza alafu niende wa pili, kwa sababu anazungumza habari ya kusikia tena hapo mstari wa pili mwishoni. Mstari wa kwanza na wa pili anazungumza habari ya kusikia hivyo hivyo. Anasema hivi, mstari wa kwanza: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito. Heaviness katika kusikia, kwamba sikio lake halina uzito wa kusikia, sio hard of hearing. Mungu anasikia. Anasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mungu anasikia kila kakelele kanakofanywa kanasikika, lakini ni kelele gani au ni sauti gani inapewa uzito? Anasema mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Nimezungumza habari ya body language, zimeficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Si kwamba Mungu anapozungumza hataki kusikia, anazisikia kelele zenu, anasikia sauti yako, anasikia unachokizungumza, kwa sababu Mungu yeye ni kila kitu. Hakuna kitu asichoweza kusikia wala asichoweza kuona. Mungu is everything. Lakini hiyo sauti unayoipeleka mbele za Mungu inakataliwa, inasikika, lakini inakataliwa kufanyiwa kazi. Kila unachokipeleka mbele za Mungu hakifanyiwi kazi. Leo nitakuja na maandiko mengi kadha wa kadha ambayo naomba nivumilie ili tuweze kuweka mambo vizuri. Nitasoma katika Nehemia sura, tumuone jinsi ambavyo Nehemia mwenyewe alipokuwa ameenda mbele za Mungu anakwenda kuomba. Nehemia sura ya kwanza, hiyo hiyo sura ya kwanza na mstari wa 6 na mstari wa 11. Tuone Mungu anasema na Nehemia anasema nini. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 6. Nehemia amepata taarifa kutoka Yerusalemu. Yeye yuko uhamishoni huko Babeli. Amepata taarifa, lakini akaona sasa hali iliyoko kule Yerusalemu ni hali mbaya. Kwa hiyo anataka sauti yake sasa aipeleke kwamba apeleke maombi yake kwa Mungu.
Lakini na Mungu inabidi asikie, aweze kumwezesha, aweze kufanyia maombi yake, lakini sauti yake ni lazima ifike masikioni mwa Mungu, halafu Mungu hiyo sauti aibebe iende mpaka sikio la ndani, aweze kulifanyia kazi. Ni lazima kila sauti inapoenda kwa Mungu inabeba na masharti ambayo Mungu, ili iweze kufanyiwa, ni lazima kuwe na kitu, ni lazima kuwe na sharti ambalo liweze kufanya, yani inapoibeba hiyo sauti iweze kupokelewa na kufanyiwa kazi. Mstari wa 6 anasema hivi Nehemia, tega sikio lako, anamwambia Mungu, huyu ni Nehemia, tega sikio lako na alafu macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya wana wa Israel watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israel tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Ameshajiweka katika position kwamba mimi na watu wangu tumetenda dhambi, sasa naungama mbele zako. Ukisoma mstari wa 11 tena anarudia kitu kama hicho, anazungumza, e Bwana nakusihi, anamsihi Bwana, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana, na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Maana alikuwa mnyoshaji. Anazungumza habari ya mfalme Artashasta ambaye alikuwa ndio alikuwa anakuwa mnyoshaji, lakini anapozungumza vitu anazungumza kwa akija katika hali ya toba, ndipo Mungu aweze kuyasikia na kusikiliza na kusikia na kuyafanyia kazi. Anazungumza aweze kumwezesha, amfanikishe yeye mtumishi wake mbele ya yule Bwana, amjalie rehema. Huyu ni nabii, huyu ni mtumishi Nehemia. Tunapozungumza katika habari ya vitu kama hivi, habari ya kuisikizisha sauti mbele za Mungu, ni lazima uwe na maandalio. Ni lazima tunafikiria kwa sababu tumeokolewa, sisi ni watoto wa Mungu, lakini hata katika kuokolewa kwetu ni lazima kuwe na maandalio ya kwenda kumkabili Mungu na maombi yetu, ili apate kuyapokea, aweze kuyasikia na kuyafanyia kazi. Ndipo inaitwa kusikizisha sauti masikioni mwa Bwana. Ni kweli anaweza kawa anasikia kila kitu, lakini mpaka uisikizishe sauti yako katika masikio ya Bwana, ni lazima kuna vitu kadha wa kadha. Hata Mungu, mtu ambaye anamsikiliza bila masharti yoyote ni yule anayekuja kutubu, yule ambaye amekuja kutubu, kwa sababu Mungu ni Mungu, anataka watu watubu waende. Huyo ukija mbele za Mungu na tubu, Mungu anasema njoo. Lakini kwa sisi ambao tumeokoka, ambao tunamjua Mungu, ambao tunasema tumeokolewa na Yesu ametufia na tumekubali, pia tunapokwenda mbele za Mungu pamoja tu watoto wake, ni lazima tuwe na vigezo vya kutuingiza mbele za uso wa Mungu ili aweze kuyajibu maombi. Na ukisoma katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 19, unaona jinsi ambavyo utasoma kwa wakati wako Kutoka ile sura ya 19, utaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Musa awatayarishe watu. Anapokuja kuzungumza na Musa pale kwenye mlima pale, awatayarishe watu, anawaambia waende wajitayarishe. Anazungumza habari ya wao kufua nguo zao, kwamba hiyo ni namna ya kujitakasa. Hili ni taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua. Hili ni taifa ambalo Mungu alikuwa anajua hili ni taifa lake, lakini alikuwa anawaambia kwamba ni lazima wajitayarishe, wafike mahali ambapo wanapokwenda kukaribia. Akasema uweke na mpaka, wasiukaribie mlima wakati wowote. Tena akazungumza na makuhani, akamwambia wewe na Haruni mtanifuata, mtakuja huku mlimani, lakini na makuhani wasiukaribie huu mlima wakati wowote, wasije wakafa.
Level zilikuwa zinatofautiana. Musa na Haruni alikuwa ni level nyingine, walikuwa wanaweza kupanda katika ule mlima ulikuwa unawaka moto na moshi mwingi, lakini wengine hawakuweza, mpaka wakamwambia Musa, kama mambo yenyewe ni hivi, Mungu anazungumza katika hali namna hii, wewe ndio uzungumze naye, tunakuachia wewe. Akishakwambia kitu uje utuambie sisi, kwa sababu hatuwezi. Mpaka na Mungu anamwambia na makuhani wasipande ovyo katika huu mlima, kwa maana wanaweza kufa. Levels zilikuwa zinatofautiana. Mungu alikuwa anajua kwa kiwango hiki naweza nikazungumza na huyu, kwa kiwango hiki naweza nikaelewana na huyu, kwa jinsi ambavyo moyo wako umeutayarisha mbele za Mungu. Nataka uone vitu ambavyo haya ni maandiko ambayo nitakuwa nakwambia tu, alafu wewe mwenyewe utaweza kusoma kwa wakati wake. Nyakati wa Pili, haya ni maombi ya Suleiman. Na labda nisome kwanza Zaburi, nisome Zaburi sura ya 17. Zaburi sura ya 17 mstari wa kwanza na wa tatu. Kama nilivyosema, kutakuwa na maandiko mengi kwa sababu ni habari ya kusikia. Zaburi 17 mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema, E Bwana, usikie haki, ukisikilize kilio changu. Alafu anarudia kusema pale kama tulivyosikia, utege sikio lako, akiwa na maana Mungu, pay very much attention katika maombi yangu ninayoomba. Utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Hili ni sharti lingine kwamba kama maombi yanatoka katika midomo ya hila, na maana hayatapokelewa. Kwa hiyo na yeye anamwambia Mungu maombi yasiyotoka katika midomo ya hila. Anasema hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Mstari wa tatu anasema umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno, nimenuia kinywa changu kisikose. Kwa maneno mengine, ili aweze kusikilizwa, maombi yake yaweze kufanyiwa kazi, sikio la Mungu litegwe na kusikia yale maombi ambayo anayaomba hapa. Maana ukiendelea kusoma anazungumza mambo mengi tu hapa. Ukiendelea kusoma hiyo chapter ya 17 ya Zaburi utaona mambo mengi sana mtunga Zaburi anaandika pale. Ni kwamba ni lazima kuwe na hali ya usafi ili Mungu aweze kusikia maombi yako na aweze kuyafanyia kazi. Anaweza kuyasikia, lakini ili yasikike sikio la ndani, kwa maana ya kwamba yafanyiwe kazi, ni lazima kuwe na hali ya usafi. Nilikuwa nimezungumza kwamba niende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili tuone maombi ya Suleiman. Nyakati wa Pili ni sura ya 6, lakini na mambo mengi yanayozungumza mambo ya sikio, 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 sikia, kusikia, kusikia, lakini pia inakuwa na masharti. Mambo ya Nyakati sura ya 6 kuna mistari ambayo ukisoma mstari wa 19 mpaka wa 21 kuna kusikia amezungumzwa mara 5 pale. Nitakusomea tu wala wewe usiwe na Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21 imezungumzwa mara 5 pale. Anazungumza hivi: walakini umwangalie mtumwa wako. Wakati hapa ni Suleiman anaomba kulisimika lile au kuliweka wakfu lile hekalu. Anasema walakini umwangalie mtumwa wako anayo yaomba na kusihi, e Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi ninayoomba mtumwa wako leo. Imesema hapo mara moja. Mara ya pili, okay, mstari wa 21, mstari wa 20 endelee pale, anasema ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako, usikie maombi atakayoomba mtumwa wako akikabili mahali hapa. Usikie, usikie, usikie. Mstari wa 21, uyasikie atakayosihi mtumwa wako na watu wako Israel watakapoomba wakikabili mahali hapa. Ni lazima uwe umekabili mahali fulani. Unapokuwa ukiomba ni lazima kuwe na hali ya kimadhabahu, madhabahu. Uwe katika hali ambayo Mungu anakubali hata yale mazingira unayoombea. Ni kweli unaweza ukawa peke yako, ni kweli unaweza kwenye gari, lakini mazingira unayoomba na maneno unayopeleka mbele za Mungu ni lazima masharti fulani yakamilishwe. Usafi wako na Mungu ukoje? Yes, Mungu atasikia maombi yako, lakini je, yatawekwa pending, yaje yafanyiwe kazi baadaye kwa sababu hujatimiza masharti fulani. Anasema usikie toka makaoni mwako, toka mbinguni, nawe usikiapo samehe. Huyo sasa unaweza ukasoma mstari wa 23 hiyo hiyo, mstari wa 25, mstari wa 27, mstari wa 30, mstari wa 33, mstari wa 40. Anazungumza sikia, kusikia, tega sikio, sikia, tega sikio, sikia, tega sikio, sikia. Yote hiyo katika sura ya 6. Nimekupa mstari wa 19 mpaka wa 21, lakini ukisoma wa 23, wa 25, wa 27, wa 30, wa 33, wa 40, yote hayo anasema mtumishi wa Mungu. Lakini uone baada ya kuomba, uone maombi yaliposikiwa. Ukiruka ukaenda ile sura ya 17 kianzia mstari wa kwanza tu, baada ya kuwa ameomba, maombi yake kuonyesha kwamba Mungu aliyesikia na kuanza kuyafanyia kazi. Anasema Suleiman alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Ndio kile tunaita Shekinah glory. Kwa wale wanaofahamu hilo, kama ilifundishwa hilo, utukufu wa Mungu unajaa, unafurika mahali panakuwa pamejaa. Na Biblia inazungumza wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana, ulijaa moshi. Utukufu wa Bwana ulifurika mahali pale baada ya mtumishi wa Mungu kuwa ameomba, na maombi yake yakaingia katika sikio la Mungu, yakaingia mpaka sikio la ndani, kwa sababu ya masharti na vigezo alivyokuwa amevitimiza, vikaingia ndani na Mungu akajibu pale pale. Baada ya kumaliza, Biblia inazungumza baada ya maombi alipokwisha tu moto ukashuka, kwa sababu pia katika maombi mengine hiyo ambayo hataizungumza sana, maombi mengine inabidi uingie na sadaka ili maombi yaweze kuingia ndani ya sikio la Mungu. Hiyo hataizungumza sana, lakini hapo unaona naizungumza kwa sababu hapa ameizungumza, amesema sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, utukufu wa ukashuka. Anasema wakatazama wana wa Israeli, mstari wa 3, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, ndio hapo wimbo tunaimbaga hapo, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kama umesikia hiyo pambio inaimbwaga, eh? Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele, kwa sababu Mungu alisikia, akayapokea maombi, akayakubali, kwa sababu vigezo vilikuwa vimetimizwa. Akajibu pale pale kwa moto na kwa moshi. Na Biblia inazungumza makuhani wakashindwa kuingia kwa sababu ile inaitwa Shekinah glory. Unaweza ukaigugo wewe mwenyewe takuonyesha ni nini. Tuendelee sasa. Vigezo visipotimizwa, sauti zetu mbele za Mungu huwa hazifiki. Na nitaka kuzungumza kidogo, unajua kwa sababu huwa tuna sababu na kujisemea, kwa sababu sisi ni watu wa neema na nini. Tunajua kwamba neema, kwa kuwa sisi ni watu tumeokolewa kwa neema, Mungu atasikia tu, lakini neema haitaki kuwa abused ili maombi yako yaweze kupokelewa pia, kwa sababu neema inapokuwa abused, ina chansi za maombi yako kusikika na kupokelewa pia ni ndogo sana au hakuna. Ukisoma katika kitabu cha Tito, Mungu anazungumza habari ya neema kupitia huyu mtumishi wa Mungu Tito, ambaye alikuwa ni kama mtoto wa Paulo, ambaye alimchagua akamwacha katika kanisa la Krete ili aweze kuchunga na kuyatengeneza mambo yaliyopunguka pale. Ukisoma Tito sura ya kwanza la mstari wa 5, anazungumza kwamba nalikuacha Krete kwa kusudi kuyatengeneza mambo yaliyopunguka. Sasa Nikisoma lakini Tito sura ile ya pili, na anazungumza habari ya neema kwa sisi ambao tunajiita kizazi cha neema, kwa sisi ambao tunasema neema na hapa Biblia inasema neema imefunuliwa na tunaimbaga hiyo pambio. Sasa neema ni Yesu Kristo kutufia sisi msalabani na kuimwaga damu yake. Lakini Tito sura ya pili na mstari wa 11 na kuendelea kidogo, nitaangalia nitakapoishia, inazungumza hivi: maana, naanzia mstari wa 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Maanake kama kinachookoa wanadamu ni Yesu kufa msalabani na kuimwaga damu yake. Imefunuliwa kwamba Yesu amefunuliwa kwetu na amekufa na amefufuka. Kwa hiyo tumeokolewa kwa kumkiri na kwa imani. Lakini anasema mstari wa 12 ndio masharti yanapokuja kwa habari ya neema. Anasema hiyo neema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Sasa kama unayo neema na ukatai tamaa, ukatai ubaya, ukatai tamaa za kidunia, alafu anasema tupate kuishi maisha kwa kiasi, self control, na haki na utauwa katika ulimwengu, sio ule ujao au uliopita, katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa maana ukiwa katika neema, hivi vitu lazima uwe navyo hivi, lazima hivi vigezo uwe navyo katika neema. Lazima ukatae ubaya, lazima ukatae tamaa za kidunia, yani dhambi hizi za kidunia uzikatae. Lazima uishi kwa kiasi, ni lazima uishi kwa haki, ni lazima uwe na utauwa, kuishi katika hali ya utauwa, kumcha Mungu. Kwa hiyo neema si neema kama watu wanavyofikiria neema ipo tu, ipo bure bure tu. Neema ina masharti, neema ina vigezo. Kwa hiyo usije ukajificha katika kivuli cha neema ukafikiria kwamba kwa sababu Yesu alishakufa na mimi nabebwa na neema, hivi vitu vinakubana. Usipoweza kuishi katika hivi vitu, maana inazungumza imefunuliwa, iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, lakini nayo inakufundisha kufanya hayo mambo. Usipofundishika kufanya hayo mambo, basi ujue kwamba hiyo neema si sehemu yako wala si sehemu yangu mimi, kama mimi sifanyi hivyo. Ndio maana Mungu tunapomomba ili maombi yetu yaingie masikioni mwake, Mungu anaangalia na vigezo vya kuweza kuyafanyia kazi hayo maombi. Nimesema vichache, lakini na vingine nitakuja kuvisema hapo mwishoni wakati tunakaribia. Ninazo dakika kama 13 zitanitosha kuweza kumalizia hivyo. Neno la Mungu nasema lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 24 anazungumza habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na anapozungumza katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli, nataka nikupeleke katika Filipo sura ya 3 na mstari wa Filipi sura ya 3 na mstari wa 3. Ule mstari unasemaje? Maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo, wala hatutumaini mwili. Tunaomwabudu Mungu katika kwa roho, na capital pale. Yaani ni lazima kuwe na sharti la Roho Mtakatifu pale, umwabudu Mungu katika hali ya roho ambayo roho yako ina connect na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu ana vitu tunasema provision ambavyo tayari vilishaandaliwa kwa ajili yako, mtumishi wa Mungu, kwamba huyu akiwa stage hii atakuwa na hivi vitu, huyu atakuwa na vitu hivi. Kama vile mtu anayesoma shule akimaliza darasa la 7 atakuwa na cheti cha darasa la 7, akimaliza kidato fulani atakuwa na cheti cha kidato, akienda chuo cha cheti atakuwa na cheti, akimaliza vizuri chuo cha diploma atakuwa na diploma ya chuo kikuu vile vile. Na Mungu ana vitu ambavyo alishaviandaa tayari toka kuundwa misingi ya ulimwengu, toka alipokuchagua kutoka misingi ya ulimwengu, akajua huyu mtu wangu atakuwepo duniani. Mungu alishaandaa vitu. Anachokutaka wewe sasa ni sharti dogo ambalo linatakiwa litimie, kwamba uweze ni kama vile ukinunua simu wanakuambia uifanyie activation. Sasa umenunua simu ndio, Lakini hii simu kama ndio umewekea sim card na nini, lakini kuna kitu anakuambia ni lazima ufanyie activation. Sasa kule kuifanyia kitu wanaita activation, yani kuiamsha ifanye kazi, ni lazima ufanye kitu fulani. Wengine wanakuambia uweke kodi, wengine uweke kodi fulani, wengine wanakuambia uweke kitu fulani ili iweze kufanya kazi. Weka password, weka kitu fulani ili tujue kama ni wewe. Na kwa Mungu ameweka sharti dogo sana, kumwomba. Na kwa kuomba ni kwa sauti yako, lakini pia kuna watu wengine ambao ni mabubu, hawana sauti, lakini ndani ya mioyo yao wanalo bubujiko, wanaweza wakatamka maneno kutoka. Ndio maana Mungu maombi anayoyaangalia sio yanayotoka hapa kwenye mdomo. Ndio maana tunazungumza sauti, unaweza ukasikika kwa sauti, unaweza ukasikika kwa macho, kwa body language, lakini pia hisia zako zenyewe au ile hali yako, bubujiko la ndani ya moyo wako, kama vile ambavyo bubu Mwanamuziki mmoja akasema, bubu taka kusema mambo yanapomzidia, bubu taka kusema. Yani kuna mahali ambapo bubu anatamani kusema, mambo yanapomzidia anatamani kusema. Lakini kwa Mungu wetu, hata kama wewe ni bubu, Mungu anasikia kilio cha moyo wako. Si kwamba unaweza hata ukisema wale mabubu wanaozungumza kwa maneno anazungumza yale maneno ambayo hata hakuna mtu anaweza kuyatafsiri, lakini Mungu yale maneno hata kama hayana lugha inayoeleweka, lakini Mungu anaangalia neno limetoka ndani ya moyo upi na vigezo vipi vimetimia ili Mungu apate kujibu. Ndipo sauti yako ya ndani, sauti yako ya kinywa chako, sauti yako kupiga magoti na kuweka mikono hivi si kitu cha na, kama hakitoki ndani ya moyo hakifiki, hakiingii masikioni mwa Mungu. Kama kinaingia hakiendi kwenye masikio ya ndani. Na hapa nazungumzia zaidi masikio ya ndani. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukalia machozi mpaka na kamasi zikaisha, lakini je, vigezo vimetimia ndani ya moyo wako? Kuna kitu kweli kinatoka kuweza kumgusa Mungu? Mungu anaangalia anapotoa hivyo vitu, ameshaviandaa tayari kwa watu kupokea. Unaweza ukawa unakwenda kuchukua unaombea kitu fulani na Mungu ameshakiandaa tayari, kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Daniel. Ameomba, Mungu amjibu, na Mungu akajibu, akatoa majibu, lakini maombi yake yakazuiliwa na nguvu fulani, ikabidi atumike malaika mwingine kwenda kumuondoa, kumweka pembeni yule adui ambaye alikuwa anazuia yale majibu. Lakini na kwako Mungu ameshaachilia majibu kwako na kwangu. Katika hilo uliombalo, majibu yameshaachiliwa. Lakini ukitimiza masharti kadha wa kadha, hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinazuia vitapanguliwa. Yesu ameshakufa msalabani kwa ajili yako. Yesu ameshabeba lawama zote kwa ajili yako. Lakini na wewe masharti ya hiyo neema uliyopewa ni lazima uyafuate. Maisha ya utauwa, kuishi kwa haki. Na anazungumza vitu, neema hiyo unaibeba ndio, lakini je, inalingana na jinsi Mungu anavyotaka? Unaweza ukasema niko chini ya neema. Neema inaweza ikawa haifunction, imeshakufa, imeshakuwa muted. Hiyo neema uko nayo pengine iko frozen, unahitaji kuifungua tena. Kitu kingine ambacho kwa kumalizia hizi sehemu zilizobaki, Mungu anataka uwe na imani ili maombi yako yaweze kusikika. Ukisoma katika hiyo Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, utasoma kwa wakati wako, anasema kwa habari ya imani, kwa habari ya maombi yako yaweze kusikika, Na hivi nazungumza imani, lazima kuwe na imani. Ukisoma katika hiyo Waebrania ile sura ya 11 na mstari wa 6, anasema, utasoma kwa wakati wako ukipenda, lakini Mungu anazungumza jambo moja ambalo kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu lazima ajue, aamini kwamba Mungu yeye yuko na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Sasa kwa hiyo ukija kwa Mungu lazima sharti la kuwa na imani kwamba Mungu atatenda ni lazima liwepo, ni lazima uwe na imani. Waebrania 11 sura hiyo ni kwamba ni lazima. Na sehemu nyingine anakuambia unapositasita Mungu hana furaha na wewe. Unapositasita Mungu anakuwa hana furaha na wewe. Lakini pia Ukisoma katika Mithali sura ya 3 na mstari wa 5, anazungumza mtumaini Bwana. Mithali 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usijitegemee akili zako wewe mwenyewe. Nenda kwa Mungu ukijua kwamba huwezi, kwamba mimi siwezi. Hii ni sharti mojawapo ambalo Mungu analipenda kuliona, kwamba umefika mahali unasema mimi siwezi. Ndio maana hata Biblia inasema ninyi hamwezi chochote bila mimi. Kwa hiyo uwe na mentality kutoka ndani ya moyo wako, uwe katika hali ya moyo kwamba huwezi wewe katika jambo. Kuna vitu vingine Mungu ameshakutayarisha tayari, unaweza ukafanya mwenyewe kwa kutumia akili yako, lakini kuna vitu ambavyo bila Mungu hauwezi kutoboa. Ni lazima ukubali kwamba Mungu anakuambia usijitegemee akili yako zako, hata kutoka barabarani kwenda kuendesha gari tu, usitegemee mimi hii barabara nimeizoea, Hii barabara nimeizoea naendesha tu. Usitegemee akili yako, usitegemee sana GPS yako, mtegemee sana Mungu. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Lakini pia uwe na moyo wa kupondeka sana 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 sana, ili maombi yako yaweze kupokelewa. Uwe na moyo wa kupondeka. Ukisoma ile Zaburi ya 51 na mstari ule wa 17, Zaburi 51 na mstari ule wa 17 anasema hivi, nakwenda kumaliza tu muda si mrefu. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Lazima uwe na moyo uliovunjika au uliopondeka, ili uwe ni kigezo kimojawapo cha maombi yako kuweza kupokelewa. Iliyovunjika, moyo uliovunjika, anasema roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hata udharau. Mungu hata udharau. Ukisoma katika hiyo nyakati niliyokuwa nimekuambia sura ya 6 mstari wa 19, ukisoma kwa kizungu anasema have respect to my prayers, yani uyaheshimu maombi yangu. Yani Mungu aweze kuyaheshimu maombi yako, ni lazima moyo wako uwe umepondeka. Anazungumza uitendee mema Sayuni, radhi yako uzijenge. Hiyo niachie tu, nitaendelea hapa. Lakini pia nisome pia katika Isaya, kwa sababu ninazo dakika za kumalizia hapa katika hii somo. Nisome katika Isaya sura ya 66 na mstari, Isaya sura ya 66 na mstari wa pili. Isaya 66 na mstari wa pili. Mungu anasema hivi: kwa maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka kuendelea ni utii. Wakati nakwenda kumalizia dakika 3 zilizobaki hivi niweze kumalizia. Utii. Ukisoma Kutoka 20:12 anazungumza habari ya kuwatii wazazi. Ni sharti mojawapo kubwa sana ambalo huwa tunali ignore, kuwaheshimu wazazi. Na Mungu ana hiyo bahati nzuri, inaambatana na ahadi ya Mungu. Usije ukamdharau mzazi wako. Kwanza huyu aliniacha nikiwa mdogo na hakunitunza. Sawa, lakini wewe je, unataka ufanye, utakiwa ufanye nini? Ulipize? Yes, alikuacha, mama yako alikutelekeza, ukachukuliwa na wengine, lakini wewe je, neno linakuruhusu ufanye hivyo? Usimheshimu? Halikupi nafasi hiyo. Fanya sehemu yako. Hiyo Kutoka 20, waheshimu baba yako na mama yako upate kuishi miaka ya heri na miaka mingi. Yaani maisha yako bora na heri zako na baraka zako zinaambatana na kuheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu unapoomba majibu yako yajibiwe, ili vitu vyako vya heri na baraka viweze kujibiwa, Mungu anaangalia ni jinsi gani unawaheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu ni sharti, ni kigezo, ili mambo ya, ili maombi yako au sauti yako ile iingie mpaka sikio la ndani ya Mungu na liweze kujibiwa. Sharti hilo lazima litimie. Anaposema, nisome hiyo labda tupate kunani vizuri, dakika moja nitaongeza mimi dakika mbili. Nisome katika Kutoka sura ya 20 na mstari wa 12, upate kuelewa vizuri, tupate kuelewana vizuri. Hapa anasema mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sehemu nyingine anasema uwe heri. Sasa unapofikia vitu kama hivi, siku zako zipate kuwa nyingi, zipate kuwa nyingi, ufanye nini? Na maana uishi maisha mema. Ukifikiwa nyingi, na maana unaishi maisha yasiyo na matatizo, yasiyo na shida, yasiyo na magonjwa ya kukuua mapema. Hiyo anasema premature death, hivyo havikutokei. Sasa ukienda katika Injili anazungumza kwamba uwe upate heri, uwe na maisha ya heri, yani blessed life. Kwa maana utakapokuwa unaomba ili Mungu aweze kubless, aweze kubariki, maombi yajibiwe, lazima ile sharti la wazazi wako lazima litimie. Kuna watu wanataka kuleta mchezo huku, Yesu akawakemea katika Agano Jipya. Ukisoma hiyo Marko 7:10-11, akasema, wakawa kwamba kikupaswa kukupa baba yako au mzazi wako, unasema kwamba ni korban, yani kwamba ni kitakatifu, sitakupa wewe baba au mama. Lakini Yesu akawakemea akasema, bado mnaivunja hata hiyo torati yenyewe, mnaivunja sheria kwa kuwavunjia heshima wazazi wenu. Waibrania sasa nakwenda nyingine nasema sasa, umezungumza habari ya kuheshimu, hicho ni mojawapo ili sauti yako iweze kusikika katika sikio la ndani ya Mungu, ili Mungu ajibu. Sio inaingia kwenye sikio ina bounce inarudi. Waibrania sura ya 13. Waibrania sura ya 13. Nimebakiza mistari miwili tu, huu naosoma na mwingine utakuwa ni kwenye Rumi, alafu nitakuwa nimemaliza. Waibrania sura ya 13 na mstari wa 17 anasema hivi. Tumezungumza kuona wazazi wako, lakini pia hao ndio namba moja. Namba mbili hapa anakuja watiini wenye kuwaongoza. Anazungumza kwa habari ya viongozi wa kiroho kwenye fellowship yako, kwenye kwaya yako, kanisani, mahali popote. Anazungumza watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kwa maana kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Anazungumza ili ufanye kazi ya mtumishi au yule anayekuongoza, awe ni askofu, awe ni nabii, yoyote ambayo umejisubject kwake kwamba huyu nimekubali atakuwa ndiye kiongozi wangu, huyu ndiye atakuwa askofu wangu, huyu ndiye atakuwa mchungaji wangu, huyu atakuwa ndiye mwalimu wangu, huyu ndiye atakuwa nani wangu. Ukishakubali kwamba unajisubject kwamba kwake, unajiweka chini yake kwamba huyu, basi inakubidi maombi yako yapate kujibiwa. Ni lazima uwe na roho ya utii. Anasema watiini wenye kuwaongoza. Anazungumza habari ya na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua. Usiwafikishe mahali ambapo wanajisikia vibaya kwa kuwa na wewe. Usiwafanye wakafika mahali wakajiona kwamba yaani huyu mtu ambaye ninamwombea, huyu mtu ambaye ninamuongoza, anaifanya kazi yangu kuwa ngumu, anaifanya kazi yangu iwe ni ya machungu. Unakwenda kuomba unamkumbuka yule yule, unakwenda kumwombea unamkumbuka, kwa sababu unatoka pale mtu unaongea naye unasema, unamtengenezea makundi huku na huku, kumharibu mtumishi, kumfanya kazi yake iwe ngumu. Maombi yako hayatakwenda mahali popote. Na ingine ni ile kwamba waume waheshimu wake zenu ili maombi yenu yasizuiliwe. Lakini naenda sehemu ya tatu ambayo ni ya mwisho namalizia, ni kuwatii hata viongozi walioko wa kiserikali wa namna yoyote ile, ambayo tunaisoma katika Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 13, na ndio andiko langu la mwisho. Warumi sura ya 13 na mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Unapojiweka katika position ya kushindana na agizo la Mungu, tarajia maombi yako yatabounce kwenye masikio ya Mungu. Anasema hushindana, ina maana unashindana na Mungu already. Ukishindana na agizo la Mungu, umeingia mashindano na Mungu, unapingana na Mungu. Sasa maombi yako yatajibiwaje? Nao washindanao watajipatia hukumu. Kuna hukumu ya kwa wale wanaokataa kutii viongozi wao, hata wa kiserikali, hapa au ni kazini, mahali popote umeajiriwa kazini, kama umekubali kutia sahihi kufanya kazi mahali, Kama umekubali kwamba mimi nitafanya kazi, ni muhimu kutii viongozi. Roho za jeuri zinasababisha kuto kupokea kutoka kwa sababu maombi yako yanakwenda kubounce kabisa, haitaingia katika ile sikio la ndani. Maana anasema mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Ina maana kuna kitu ambacho umeanza kufanya vibaya, umeanza kuwa na matendo mabaya, ndio maana unatishwa kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu. Jamani, hili ni neno la Mungu. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Wow. Wow. Kwa hiyo nikimalizia hapo, Mungu akubariki, tii mamlaka. Lakini hivi vyote nilivyovizungumza leo, Mungu akuwezeshe ujue kwamba Mungu ana masikio ya kusikia kila kitu kinachozungumzwa, lakini mpaka sauti yako ipenye mpaka lile sikio la ndani, ujue ni lazima uwe umetimiza vigezo na masharti, na Mungu atajibu kulingana na wewe utakavyokuwa unatimiza hivyo vigezo. Basi kwa kusema hayo maneno niishie hapo, na Mungu awabariki sana. Amen. Nimezidisha dakika 5. Amen.
Wow. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Gilbert Rwela wa makanisa yetu pale Umoja Houston, kwa somo zuri kabisa hili la kuisikizisha sauti yako kwa Bwana, kipindi ambacho kweli kwa kimesheheni mistari ya kutosha ya Biblia ambayo imetupa mbinu tofauti ya jinsi ambavyo tunaweza tukaisikizisha sauti yetu kwa Bwana na kujikomboa katika hilo. Asante sana, Mungu aendelee kubariki wewe na huduma yako pale Umoja Houston.
Amen, amen. Tubarikiwe sote.
Amen. Na kama kawaida basi kipindi chetu hiki huwa tunapata nafasi ya kuhakikisha kwamba huondoki ukiwa unajikuna kichwa ama kujiuliza too much. Huwa tunapenda kupata nafasi ya kuwekana sawa. Ni kipindi chetu cha maswali na majibu pamoja na machangizo. Inawezekana kuna kitu hujakielewa vizuri, inawezekana kuna kitu utegemea utakisikia hukisikia, inawezekana kuna kitu kama kimekuchanganya kidogo. Ni muda ambao utapata nafasi ya kujiondoa katika hilo, ili by the time tunafunga kipindi upo vizuri. Lakini inawezekana vile vile kwamba katika yale ambayo umeyasikia kwa siku ya leo kuna moja ambalo limekupa mwamko tofauti kidogo, kuna taa imewaka ukaona aha, basi kama umeweza kufanya hivyo, amini usiamini, kuna mwingine inawezekana ilipita juu ya kichwa, lakini kwa msaada wako katika changizo utasaidia kumwashia taa mwenzio. Hii tunaita changizo. Angalia simu yako, simu iko katika mute kwa hivi sasa, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, mara moja tu utakuwa hewani. Jina la kwanza na pale ulipo. Kama ni swali ya machangizo kwa dakika 3, atakayejibu atapata dakika 1 ya upendeleo. Karibuni changia. Karibu tuokoe muda. Mwenye swali ama mwenye changizo. Oho, kumbuka basi unabonyeza alama nyota nambari 6 mara moja tu, yani star 6. Ubonyeza zaidi ya mara moja inakurudisha katika mute. Kuna line ilicheza and then ghafla ikarudi katika mute. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Karibu tuendelee. Tuokoe muda, tuokoe muda. Ama labda na mimi sisikiki vizuri, kama unanisikia naomba amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen. Sana sana watumishi, basi kumbe nasikika vizuri. Angalia simu yako, unabonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6 mara moja tu. Karibu, karibu mtu yeyote.
Ishara somo limeeleweka.
Inaonekana hivyo, inaonekana hivyo. Nilikuwa najiandaa kutangaza sekunde 30 kabla sijahairisha kipindi kwa siku ya leo. Kwa hiyo sekunde 25 zimebaki, kama kuna mtu ambaye una swali ama una changizo. Sawa sawa kabisa. Naangalia hapa kama kuna mtu ambaye chomeka studio. Okay, hili si la somo la leo, tutalipack kwa ajili ya kipindi chetu cha maswali na majibu ambacho huwa tunakuwa nacho Alhamisi ya mwisho wa mwezi, ambayo kwa mwaka huu itakuwa ni tarehe 29. Nilikuwa na swali kuhusu mambo ya utoaji. Basi nafikiri nimefika muda mwafaka na naweza nikaweka nukta kwa siku ya leo. Nikushukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela kwa somo lako hili zuri kabisa la kuisikilizisha sauti yako kwa Bwana. Recording kama kawaida tutuma baada tu ya kipindi, kuwa tayari katika hilo, lakini kabla hatujatawanyika, basi kama iko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zake, and then atatuaisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Pastor Gilbert Rwela kutoka Umoja Houston kwa somo zuri kabisa ambalo amefundisha siku ya leo. Mungu akubariki sana sana.
Amen, amen, amen. Tubarikiwe sote, utukufu wa Bwana.
Amen. Jambo la pili, nishukuru dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana pamoja na we Jerry, Hilda Byabato-Curry na Brother Jim kwa kazi kubwa kabisa mnaoifanya ya kuhakikisha madhabahu inafanya kazi kila siku ya Alhamisi. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Basi sitakuwa na jambo la kuongezea, labda tutakwenda tu kwenye ile dakika moja ya shukurani kwa jinsi ambavyo Mungu amesimama na madhabahu yetu ya outreach tangu ilipoanza mwezi wa kwanza mpaka sasa. Kwa hiyo tutakwenda tu kwa dakika moja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyofanya. Vitu vingi tumeombea na Mungu amevifanya. Kwa dakika moja pale ulipo unaweza kubonyeza *6 tukamshukuru Mungu, alafu nitatoa baraka za mwisho, alafu itakuwa kipindi kinarudi kwa Brother Jerry. Twende tukamshukuru Mungu. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako Baba na uaminifu.
Baba,
Asante kwa kuwa nasi katika kipindi chote cha mwaka karibu mzima katika madhabahu ya Mungu.
Asante Mungu, asante Yesu, mfalme wa amani, Mungu wa Israeli.
Baba,
Ninashukuru na kuinua jina lako Baba na kusema asante kwa yote ambayo ulitenda.
Mbalimbali
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni,
Mungu mfalme wetu,
watu
tukiendelea kusimama na neno lako ambalo umetuhimiza tushukuru kwa kila jambo.
mama
Baba, tunakushukuru sana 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 katika safari hii nzima ya miezi 9 ambayo tumekuwa wote Baba, ambapo tumekujia tukiomba, e Mungu wa mbinguni, na hakika Baba tumekuona, tumekuona Jehova, tumekuona Baba wa mbinguni.
asante kwa pale yote ambayo ulitenda, Baba, tunakuona katika jina la Yesu yote ambayo tuliomba tunajua kwamba unaipokea katika jina la Yesu.
Tunashukuru sana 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 Baba yetu, asante kwa kutujibu, asante Mungu wa mbinguni, kwani umetenda Baba.
Umetenda Baba, ni jambo kushukuru na kuinua jina lako Mfalme. Asante kwa yote ambayo
Tunakushukuru sana sana Baba yetu, tunasema asante Jehova, sifa, utukufu na adhama yote tunavirudisha kwako e Mungu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba.
tunakuinua tukijua kwamba mfalme wetu hakuna aliye kama wewe Baba, uinuliwe. Asante Yesu, asante kwa kwamba umetenda, tumekuona Jehova, jina lako ni asante Mfalme, asante Yesu, asante Mungu wetu, uinuliwe, upewe heshima, sifa zote ni zako.
Tunasema asante Jehova, asante Baba wa mbinguni, asante katika jina la Yesu, asante Baba katika jina la Yesu, asante Baba, asante Jehova, haleluya.
Asante mfalme wa ufalme, Mungu mwenye nguvu, mfalme tunaipokea tukijua kwamba Mungu ni yetu, tumeiona. Asante Yesu, asante.
Asante Baba makubwa kwenye idara ni katika jina la Yesu.
Baba, Baba,
Amen.
Mungu tutia kwa nguvu, upendo na uaminifu. Yeye ahadi zake ni kweli na amini siku zote, awalinde na awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.